Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kadhaa kwa mwezi Mei na mwezi Juni nimekutana na Mheshimiwa Mbowe miezi hii mara kadhaa, na mara zote nikiona huku vijana wanaongeaongea maneno ya pembeni, namuuliza kuna hiki inaendelea, anasema sijui chochote. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ametuaga, anaenda kwenye biashara zake binafsi. Kuna wakati alienda China akakaa zaidi ya mwezi mmoja, na baada ya uchaguzi tunadhani wiki moja mbele Mheshimiwa Mbowe alikuwa China, amekaa kule karibuni mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa amerudi anauliza kinaendelea nini. Na hiyo likizo aliyojigaia hata ya siasa ni moja kutengeneza kutoa ile tension ya kujiona kama vile, unajua kuna mtu anasemaje, mbona Mbowe yuko kimya sana, hazungumzi, Mbowe yuko nyuma ya mambo haya. Imani yake ilikuwa kama nilisema mwanzo kwenye utangulizi. Muda mwingine, yani leo kwa mfano, kwa jinsi tu hii watu bado hawajatulia, wanatumiana tumiana, ingetokea cha kutokea chochote tunaitishana vikao hapa, afu Mbowe anaonekana kuhudhuria, pia kuna maneno yangeibuliwa, hata kuliko mlango wa nyuma huyo. Mwenzie yuko kule, naona sasa anakuongoza vikao. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa dunia iliyostaarabika, wenzenu wakiingia ofisini mnawapa nafasi na uhuru. Mbeleni huko wakishazoea sana ofisi wameiweka yote mkononi, unarudi vikaoni, unaendelea kushiriki nao kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kukaa kimya haimaanishi kwamba mtu yuko huko pembeni amenuna au amekaa pembeni, si kweli. Na mimi najua mara mwisho nimekutana naye Mheshimiwa Mnyika amewasiliana naye, najua amenitaarifu kwamba niliwasiliana na katibu mkuu, na najua katibu mkuu alimuuliza, bwana mheshimiwa, kuna tajwa au kuna watu mikoani umewatuma kazi? Akasema si kweli, hilo jambo halipo na wala halijui. Mimi nakutana naye, nampa nayo feedback, feeling zake, mawazo yake, nina uthubutu kwa kusema kwenye jambo hili haliwezekani, labda hiyo akili yapate leo asubuhi, kwa sababu uwezo ukawa unawazia jambo jema alafu jambo unalowazia jema unaliwazia tena vibaya, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ingekuwa tuna vikao sisi leo Mheshimiwa Mbowe kwamba ukimya wake na kwamba tunaamini ni maagizo yake ya sabotage. Kwenye kampeni tulikuwa tuna chain ya mawasiliano, tunahitaji wenye vitu wa kanda wote, wenye vitu wa kanda tunaleta wenye vitu wa mikoa wote, tunafanya pale, tukifanya pale tunaamini kabisa ni chain, tumepeana maelekezo, tunafanya jambo hili, ni msimamo wa kambi fulani. Kitu hiko baada ya uchaguzi wa chama tu, hatukuwahi kufanya vikao vya namna hiyo wala kukutana tena kufanya jambo lolote la maagizo ya pamoja kwamba sasa tuna msimamo huu ili tuende against chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujawahi kufanya jambo la namna hiyo. Sasa ombwe siku zote wanasema shetani hupita sehemu ambayo inanyufa. Ili ombwe la maneno kushoto na kulia, muda mwingine namtengeneza shetani na majaribu ya kuamua kupita katikati. Na ndio maana unaona sasa ukifanya hivi linazushwa kushoto, ukifanya hivi linazushwa kushoto. Na mimi nimekuja hapa, wengine wanasema tumeambiwa wale wanatangulia, nyinyi mtaenda mwishoni. Unampigia kwenye simu kesho anakuambia bwana, mbona mheshimiwa nimeapiwa kabisa kwamba sisi tunatangulia, wewe unakuja.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.